Mwakilishi pekee wa Kenya katika mchezo wa fencing kwenye Olimpiki, Alexandra Ndolo, ameweka lengo la kuhamasisha kizazi kipya cha wanariadha kujiunga naye kwenye ngazi ya juu ya mchezo huo. Akiwa na msaada wa shirika la Arnaud's One Fine Day la ubalozi na Ufaransa. Hivi majuzi shule ya msingi ya Olimpiki katika mtaa wa Kibra kuwajulisha watoto kuhusu mchezo wa fencing. Ingawa fencing haijulikani sana nchini Kenya, Ndolo ana matumaini kwamba juhudi zake zitawasha ari na kukuza vipaji vya siku zijazo. Ziara yake ya kuishia tu kuwapa watoto fursa ya kufurahia uzoefu wa moja kwa moja wa mchezo huo, bali pia ilionyesha umuhimu wa upatikanaji wa fursa na ujumuishi katika michezo. Lengo lake ni moja, kukuza mchezo wa fencing nchini Kenya na kuhamasisha vijana wengi kufuata ndoto zao bila kujali changamoto wanazokabiliana nazo.
Show as many Kenyans as possible my beautiful sport, because in the last 2 years before the Olympics, I had to travel, I had to qualify, so I was mostly outside of Kenya, but now I have a little bit of time to come to Kenya and actually show as many people what fencing is in life and not just on TV.
I think it's very important for the kids to be able to be shown this sport because it helps them in their development and their concentration, the way to work together as a team. And also it's just an activity for them to be kids to play.